Katika mdahalo huu wa namna ya kuziangalia fursa na changamoto zinazowakabili wazee na wastaafu katika kumudu maisha uzeeni na mchango wao katika ujenzi wa taifa. Kauli mbiu ya Siku ya Wazee Duniani kwa mwaka huu 2019 ni tuimarishe usawa kuelekea maisha ya uzeeni. Tuimarishe usawa kuelekea maisha ya uzeeni. Kauli mbiu hii inaakisi dhamira ya mtu mmoja mmoja kujifahamu kuwa ana wajibu wa kutokomeza vitendo vinavyosababisha au vinavyowanyima wazee na wastaafu haki zao kama walivyo wanadamu wa marika mengine. Kwa mfano, suala la ushirikina katika baadhi ya maeneo hapa nchini la waganga wa kienyeji, wawe wanaume au wanawake, wamekuwa wakiwadanganya wateja wao kwamba mtu mwenye macho mekundu ni mchawi, anastahili kukatwa mapanga au kutengwa na jamii. Suala hili linatuhusu sisi sote kukemea vitendo hivyo tukishirikiana na viongozi pamoja na viongozi wa dini mbalimbali. Mdahalo huu umezingatia mambo mbalimbali yaliyomo katika katiba ya nchi yetu ya mwaka 1977 na yale yaliyomo kwenye sera ya wazee ya mwaka 2003 ambayo imeielekeza serikali katika mambo kadhaa. Mosi, kutoa huduma za afya bure kwa wazee. Pili, kufuatilia afya za wazee katika jamii hasa walio vijijini. Tatu, serikali kupitia halmashauri za wilaya na wakala za hiari iendelee kutoa matunzo katika makazi kwa wazee na wananchi wengine ambao hawana watu wa kuwatunza. Nne, wazee washirikishwe kwenye vyombo vya maamuzi kuanzia ngazi ya kijiji, kata, wilaya mpaka taifa. Lakini tano, Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na marekebisho yake, ibara ya 12 kifungu cha pili na ibara ya 14 inazungumzia wazee kupewa heshima na kupata hifadhi kutoka serikalini na kutoka kwenye jamii nzima. Waheshimiwa wazee, wageni waalikwa, wanajumuiya ya UDOM, pamoja na kwamba wazee wanahitaji msaada, Sera ya Taifa ya Wazee ya mwaka 2003 inawataka washiriki katika miradi ya uzalishaji mali. Shughuli hizi zinaweza kufanyika kwa vikundi, hasa kwa wazee ambao bado wana nguvu kidogo. Changamoto iliyopo ni kwamba wazee wengi hawana elimu ya kutosha jinsi ya kuendesha na kusimamia miradi hiyo.
Hii dhana ya uzee na kuzeeka inatuambia kwamba kuzeeka ni kukua. Ni kukua kimwili na akili. Kwa hiyo kila mtu anazeeka. Yaani tangu unapozaliwa tu unaanza kuzeeka. Unapozaliwa tu unaanza kuzeeka. Utakuwa unakuwa kimwili na kiakili, unazeeka. Sasa itafika wakati huku kukua kwako kimwili na kiakili unaweza ukasema kutakoma, lakini hasa hasa kutaanza kushuka. Sasa mahali ambapo huwa kuna koma huwa tunaita pale ndio uzee unaanzia pale sasa. Maanake sasa vile vichocheo vya kukusaidia kukua na kunani sasa vimeanza kupungua nguvu, sasa unaanza ile nini si nini inaanza kushuka. Sasa tatizo hii level hii unapoanza kushuka ni inachukua muda gani? Ni kitu ambacho kinatofautiana kulingana na mtu, makuzi aliyopata mtu, kulingana na makuzi aliyoyapata mtu, kwa sababu uzee ni ile stage ya juu. Umepitia utoto, ukapitia ujana, ukapitia utu uzima, ndio ukafikia ule uzee. Sasa uzee, bahati nzuri serikali sasa hivi angalau imetusaidia kidogo.
Kwa kukubali kwamba jamani, mtu akifikia miaka 60 basi huyo mwanamke au mwanaume atakuwa categorized kama mzee. Sasa hiyo mimi sijui kama ndio labda wamekiangalia kisayansi ndio kiwango ambacho tunaanza kushuka au vipi, sijui. Lakini kama nilivyosema, inategemea makuzi uliyopata. Inategemea makuzi uliyopata. Kwa mfano unakuta wanataaluma wengine bado serikali yenyewe inasema hawa hawastahili kustaafu katika miaka 60, lakini hebu waende 65 wengine. Hiyo inaangalia hayo makuzi yao na mchango wao katika jamii. Sasa faida za kukua nafikiri wote tunazifahamu. Sisi wote hapa tumekuwa, unaona, na faida zake tunaziona. Tuna afya nzuri, tuna elimu nzuri, tuna fanya kazi mbalimbali, tuna miili inayovutika na nini. Sasa athari za uzee katika kushirikishana sisi ambao tuna yasukuma haya masuala ya wazee na kuyatetea katika ngazi mbalimbali, athari zake huwa tunaziweka katika makundi manne. Kuna uzee, kuna athari za uzee kimwili. Kuna athari za uzee kimwili ambayo nimesema moja ni hii ya kupungukiwa nguvu akili. Nyingine ni kupungukiwa na viungo vingine vya mwili. Kwa mfano utakuta meno yanaanza kuanguka tu, meno yanaanguka au masikio yanaziba au yanafanya nini huko ndani. Kwa hiyo kuna kuondokewa na baadhi ya viungo vya mwili ambavyo vilikuwa vinakusaidia katika kuna nini. Halafu na kuna kuchakaa. Unaona, sijui kama ni neno zuri, lakini nafikiri naeleweka kwamba yani athari za kimwili ni kuchakaa. Sasa level ya kuchakaa nayo inategemea wewe mwenyewe unajitunza namna gani, unaona. Lakini moja ya ishara ya kuchakaa ambayo wengi hatuwezi kuikwepa ni nywele nyeupe. Unaona, hizi huwezi ukazikwepa nywele nyeupe, ingawaje sasa hivi ziko jitihada za kuzikwepa. Kwa sababu gani mimi sijui. Unaona, kwa hiyo hizo ni baadhi tu ya athari ambazo tunazipata kimwili. Kuna athari ambazo tunazipata kisaikolojia kutokana na kuwa mzee. Kwa mfano, utatukuta wazee wengi tunakuwa na hisia ya upweke sana. Yaani tunakuwa na hisia ya upweke. Tunakuwa watu wa kunung'unika sana. Halafu tunakuwa wakali. Unaona? Halafu kuna athari za kijamii. Unaona? Athari za kijamii moja ni hiyo ambayo hasa vijana wanatuambia mababu, mmepitwa na wakati. No. Mmepitwa na wakati. Sasa ukimuuliza maana yake nini, ziko tafsiri nyingi. Wakati mwingine sasa sisi watu tunawauliza tunasema, aha, sasa mimi si nilikuwepo wakati wewe hupo? Asema ndio. Sasa aliyepitwa na wakati ni nani? Sasa huwa tunajaribu kuwaelewa hivi wanaponiambia nimepitwa na wakati maana yake. Kwa sababu ukimuuliza nani alitangulia, wewe. Sasa nani amepitwa na wakati? Sio wewe. Anyway, yani, lakini ni lugha ambayo inaelekezwa sana kwa wazee. Tunaipokea wengine kwa kicheko, lakini mara nyingi ni kwa sababu tunaichukulia kama vile ni derogatory hivi, yani ni kama kitu cha kukudharau na kukudhalilisha kwamba wewe kwa kweli wewe ni spent force unani.
Katika changamoto tunapoelekea, hakuna siku ambayo utasema sasa nimevuka maisha ya kuwa mtumishi wa kawaida, Sasa na staafu. Hiyo ni changamoto kubwa, kwa maana kwamba matukio ya kukutambulisha kwamba wewe ni mzee, ni mstaafu yanatukumba. Kwa hiyo changamoto kubwa ambayo vile vile itabeba rai yangu kubwa kwa lugha ya Kigogo ni kwamba we need to go beyond numbers. Uzee si tuende zaidi ya idadi ya miaka, kutambua fursa, kutambua changamoto, tuende zaidi ya idadi ya numbers. Kwani tukianza kusutana tena tukasema, lakini wewe mbona una akili ya kizee na una miaka 40? Mbona wewe una miaka 50 lakini mawazo yako ya nini? Ya kizee. Kumbe ni ushahidi tosha tu kwamba kuitwa mzee, kuitwa mstaafu ni tarakimu tu. Lakini tunatambua kuna baadhi ya wazee wana uwezo mzuri sana ukilinganisha kuliko hata vijana. Kama ambavyo kuna vijana wengi uwezo wao ni wa chini sana, bora hata kumchukua mzee. Tukiweza kulitambua hilo kwamba tunapofikiria fursa na changamoto za wazee na wastaafu, idadi ya miaka isiwe kigezo kikubwa sana cha kuamua umuhimu katika jamii. Matunzo, huduma na fursa kwa wazee visitolewe kama hisani kama ilivyo sasa hivi. Huduma kwa wazee, matunzo kwa wazee, kufungua kwa fursa kwa wazee na wastaafu visitolewe kama hisani, lakini tuone hii ni haki ya binadamu, ni human right, kwani hata wao wana uwezo wa kutoa huduma, wana uwezo wa kushiriki katika maendeleo na wameshiriki. Kwa hiyo kuwepo kwao kusiwe kama ni hisani. Niwashukuru sana katika hili, na ili tupate mwendelezo, wito wangu kwa mara ya mwisho kwa Chuo Kikuu cha Dodoma, kama kongamano kama hili litakuja baada ya miaka 10, 15 ijayo, basi tulichokiandaa leo hakitakuwa na maana. Lakini badala yake tukitaka kufanikisha hivi, tuwe na mwendelezo.